Nataka nikufundishe namna ya kupeleka mwili wako katika kiangazi. Nina imani ya kwamba mwili wako kila siku umekuwa ukila unahifadhi, ukila unahifadhi. Sasa somo hili litakufundisha namna ya kutumia hazina. Hazina sasa hivi imekulemea. Hazina sasa hivi inakuletea ganzi. Hazina sasa hivi imekuletea kisukari, imevuruga homoni, imeharibu umbo lako. Hazina sasa hivi imekupunguzia nguvu za kiume. Hazina imekuharibu, imekupotezea ujasiri hata mbele za watu. Sasa nataka nikufundishe namna ya kuupeleka mwili wako katika kiangazi kwa kutumia tips hizi chache. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza kufuatilia katika chaneli zangu za YouTube, Facebook pamoja na Instagram, Dr. Boaz Mkumbo MD. Kama unanitizama, hakikisha subscribe katika chaneli yetu ya YouTube, bonyeza neno subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninaporusha masomo yangu uwe wa kwanza kutaarifiwa. Basi tunaenda kujifunza ubaoni. Kitaalamu, mwili wa binadamu huwa unajiendesha kwa kutumia sukari. Lakini sukari ambayo mwili hutumia kujiendesha ni kiwango kidogo sana. Tunaona ya kwamba mwili wa binadamu unakadiriwa kuwa na kiwango cha damu lita 5 mpaka 7. Yaani nikichukua damu yako yote nikaikamua nikaiweka kwenye galoni, tunaikadiria kuwa na ujazo wa lita 5 mpaka 7. Kumbuka hizi lita 5 mpaka 7 ni kwa yule ambaye ana uzito unaotakiwa, ana normal body mass index. Sasa chukua mfano wewe una lita 5 za damu. Katika lita 5 za damu, sukari ambayo inaendesha mwili wako inatakiwa isome gramu 5. Ninaposema gramu 5 ni sawa na nini? Kiuhalisia katika mazingira ya kawaida gramu 5 za sukari ni sawa na kakijiko kadogo kamoja. Kwa hiyo ndani ya mwili wako sukari inayoendesha mwili wako inatakiwa isome 5 gramu katika damu. Sasa mfano umeenda hospitalini ukapimwa sukari yako ukaambiwa iko 5.6 millimole per liter. Au ukaambiwa iko 100 mg per deciliter. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sukari yako ni kakijiko kamoja. Na ukienda hospitali ukapimwa sukari yako ikasoma 4.0 millimole per liter. Maana yake ni kwamba sukari yako iko chini ya kijiko kimoja kile kidogo. Kumbe rafiki yangu, nataka nikwambie ya kwamba mwili wako huwa unajiendesha kwa kutumia kiwango kidogo sana cha sukari, kakijiko kamoja tu ambao ni 5 gram. Sasa wewe let's say umekula ubwabwa au umekula pilau ukashushia na juisi ya embe au juisi ya nanasi au juisi ya miwa. Mwili wako unakuwa umeumiminia sukari nyingi kuliko mahitaji ya mwili wako. Mwili unahitaji tu kujiendesha kwa kutumia gramu 5. Sasa mwili ukiuzidishia sukari nyingi, mwili huwa unaanza kushughulika na ile sukari uliozidisha. Na mwili utaishughulikiaje? Mwili hutema homoni. Kuna homoni inaitwa insulin. Insulin huwa inakuja kuchukua sukari ile ya ziada na kuibadilisha kwa 95% kuwa mafuta. Kumbe sukari ya ziada katika mwili wa binadamu 95% ndo huwa ni mafuta yanayokuharibia umbo lako. Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ufahamu ya kwamba 95% ya mafuta ambayo yamehifadhiwa katika mwili wako yanatokana na sukari ya ziada ambayo unauzidishia mwili wako. Mwili wa binadamu unajiendesha kwa kutumia kiwango kidogo sana cha sukari. Wewe unaopendelea mwili, mwili unautesa. Mwili unautesa. Unautesa vipi? Unautesa kwa sababu unamimina kiwango kikubwa cha sukari ambacho mwili huanza kupigana kuhakikisha ya kwamba Ndani ya saa moja mpaka masaa mawili sukari imerudi kijiko kimoja. Kwa hiyo haijalishi wewe mwili wako unaupendelea kwa kiwango gani na sukari, mwili utasema sante, umenipa sukari nyingi, lakini sina matumizi ya kiwango kikubwa hivi cha sukari. Ile sukari ya ziada yote ambayo imezidi katika mwili, imezidi zaidi ya kijiko kimoja, huwa inasukumwa kwa 95% kuwa mafuta. Sasa nataka nikwambie kwamba ile homoni ambayo huwa inatemwa na kongosho kama kwenda kunusuru mwili na kiwango kikubwa cha sukari ambao umeumiminia mwili wako, hiyo homoni ya insulin sio tu ya kwamba inabadilisha ile sukari ya ziada kuwa mafuta, lakini pia huwa inaenda kuyashikilia yale mafuta usibomoke. Kwa homoni ya insulin kitaalamu ni homoni inayojenga tu, inazuia mwili wako kubomoka. Sasa nataka tuone makundi makubwa matatu ya vyakula. Watanzania wengi kwa uzoefu wangu hawajui namna ya kupangilia makundi makuu matatu ya vyakula, yaani vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta, vyakula vya protini. Hawajui namna ya kupangilia makundi haya. Sasa nataka nikufundishe ya kwamba yaweza kuwa umeugua, umefikia hapo kwa kutojua haya. Karibu sana ubaoni pia. Hapa tuna makundi makubwa matatu ya vyakula: vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta na vyakula vya protini. Naomba unisikilize vizuri hapa. Vyakula vya wanga ni vyakula ambavyo hupendwa na mwili wako. Yaani kila seli katika mwili wa binadamu hupenda kutumia wanga. Katika wanga mwili waga unavuna glucose. Kwa hiyo karibia seli zote za mwili wa binadamu hutumia glucose. Kwa hiyo sasa, endapo ukichukua wanga, mafuta na protini ukaviweka vyote mwilini kwa pamoja, mwili utaanza kwanza kutumia wanga. Kwa hiyo wanga ni chaguo la kwanza la seli za mwili wako, kwamba inapokuwepo wanga mwili hauwezi kutumia mafuta, hauwezi kutumia protini kwa sababu wanga ipo. Ndio maana nimesema wanga ni chaguo namba moja katika mwili wako. Na wanga isipokuwepo mwili unatafuta kitu mbadala. Kitu mbadala kinachofuata huwa ni vyakula vya mafuta. Kwa hiyo vyakula vya mafuta ni chaguo la pili, ni chaguo mbadala pale ambapo mwili umeupokonya wanga. Chaguo la tatu ambalo mwili huwa hautaki kabisa ulifikie, hili chaguo la tatu ni protini. Kwa hiyo mwili wa binadamu huwa hautaki kabisa kutumia protini. Kwa hiyo tunaona ya kwamba vyakula vya wanga au carbohydrate ni first metabolites, vyakula vya mafuta ni second metabolites na vyakula vya protini ni third metabolites. Sasa tunaona kwamba mwili ukiunguza wanga unapata kiwango gani cha nguvu na joto? Mwili ukiunguza gramu 1 ya wanga unapata calories 4. Na mwili ukiunguza gramu 1 ya mafuta unapata calories 9. Ona ulivyo wa ajabu. Kumbe vyakula vya mafuta vikiunguzwa mwilini unapata calories nyingi kuliko vyakula vya wanga. Kitu kingine ni kwamba mwili ukiunguza protini kwa bahati mbaya, nimekwambia mwili waga hautaki kabisa kutumia protini. Ukiunguza kwa bahati mbaya unapata calories 4. Kwa mantiki yangu ni kwamba mwili ukiunguza vyakula vya mafuta unapata nguvu zaidi ya mara mbili aliyekula dona. Sasa ubaya ni kwamba mwili unapokuwa unaunguza wanga huwa unasisimua kiwango cha homoni ya insulini. Unaona hapa nimeweka plus plus plus. Kumbuka nilikwambia kwamba Homoni ya insulin ni homoni ambayo huwa inakuja kubadilisha sukari ya ziada kuwa mafuta. Na hii homoni ni homoni ambayo inahifadhi mafuta na kuzuia mwili usitumie mafuta. Tunaita ni potent lipolysis inhibitor kwa kitaalamu. Sasa tukiangalia uhusiano, uwezo wa vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta na protini katika kupandisha homoni ya insulini, tunaona ya kwamba vyakula vya wanga vina uwezo mkubwa sana. Nimeweka plus plus ziko tatu, maana yake uwezo wake ni mkubwa mno. Lakini vyakula vya mafuta uwezo wa kupandisha homoni ya insulin ni plus 1 o 0, yani vyakula vya mafuta vina uwezo mdogo sana wa kupandisha homoni ya insulin. Lakini vyakula vya protini vina uwezo wa kidogo wastani kupandisha homoni ya insulin. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba vyakula vya wanga ni vyakula ambavyo ukila kupindukia vinakuhifadhia mafuta ya ziada mengi sana, kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusisimua mwili kumwaga homoni inayohifadhi mafuta na kuyang'ang'ania mafuta. Lakini vyakula vinavyofuata ni vyakula vya protini. Vyakula vinavyofuata rafiki ni vyakula vya mafuta. Kwa hiyo vyakula rafiki kati ya haya makundi ambavyo havina uwezo mkubwa wa kusisimua homoni inayonenepesha ni vyakula vya mafuta. Sasa mwingine anaweza kashangaa. Halafu kingine nataka nikwambie, kwa sababu vyakula vya mafuta vina uwezo mdogo sana wa kupandisha homoni ile inayoenda kuchukua sukari kwenye mwili na kuisukuma kuwa mafuta. Maana yake ni kwamba vyakula vya mafuta havileti njaa haraka. Ukila yani unachelewa kupata njaa. Ni sawa kama unapochoma mkaa au magogo. Unapokuwa moto wa mkaa na moto wa magogo huwa unapotea pole, unafifia pole pole, unafifia pole pole. Lakini vyakula vya wanga ni kama moto wa mabua au moto wa karatasi. Unapokula vyakula vya wanga unawahi kupata njaa, utashiba, unajisikia umeshiba tu kwa muda, lakini ndani ya muda mfupi tu unaanza kupiga miayo, kwa sababu vinapandisha sana homoni hii ya insulin. Kwa hiyo nataka nikuambie tu ni kwamba vyakula vya wanga ni moto wa mabua, vyakula vya mafuta ni moto wa mkaa au magogo, vyakula vya protini vyenyewe kazi yake waga ni kujenga mwili. Lakini tunaona ni kwamba sasa ukipendelea kula kundi hili chaguo la kwanza la wanga, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupandisha homoni inayohifadhi mafuta, maana yake wewe muda wote utakuwa kwenye masika. Sasa na ukitaka uingie kwenye kiangazi, na uweze kupungua, nakupa siri moja rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuupokonya mwili kundi hili. Kwa hiyo ukitaka mwili uanze kuunguza mafuta uingie kwenye kiangazi, unatakiwa upokonye mwili chaguo la kwanza, ili chaguo la moja kwa moja liwe ni mafuta. Kwa hiyo wewe kama una kilo nyingi na unataka kuunguza mafuta upungue kilo, unatakiwa uache kuupa mwili chaguo lake la kwanza, uupe chaguo la pili. Hapo ndipo mwili utaukomandi kuanza kutumia hazina na unaingia kwenye kiangazi. Sasa unapokuwa mwili umeupa hii chaguo la pili, usiunyime chaguo la tatu. Kwa hiyo mwili utakuwa unaunguza mafuta huku unajenga misuli, yaani utakuwa unaongeza kitu kwa kitaalam tunaita lean mass, while ukiwa unaondoa nini? Body fat. Kwa hiyo utakuwa unaunguza mafuta mabaya, lakini misuli yako inaongezeka. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wananiambia, daktari, mimi ni mwembamba, nataka kuongezeka uzito na kilo kadhaa, nataka nifike mpaka kilo kadhaa. Huwa nawaambia ni kwamba jifunze tu kuupokonya mwili chaguo la kwanza, upeleke mwili utumie mafuta mabaya, uingie kwenye kiangazi, halafu ongeza matumizi ya vyakula hivi katika kundi hili la tatu ambalo ni kundi la kujenga mwili. Na vitu vingine sasa kama mazoezi yanaweza kukusaidia kuongeza kiwango cha misuli yako na ukaongezeka kilo vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaongezeka kilo kwa sababu ya Kuongezeka lean mass, lakini sio body fat. Sasa nimekufundisha njia nzuri sana ya kuupeleka mwili wako kiangazi. Kama ulikuwa hujui ni kwamba vyakula vya wanga vinapendwa sana na mwili wako. Mwili ukiupatia vyakula vya wanga unashangilia, na mwili unapenda sana kutumia wanga. Kwa hiyo ukitaka mwili uunguze mafuta ya ziada yanayokukera ambayo unatamani siku moja uyaondoe, njia ni moja tu, upokonye mwili chaguo la kwanza. Chaguo la kwanza waga ni wanga. Kwa hiyo unaupokonya mwili chaguo la kwanza ili kuushinikiza mwili moja kwa moja ukatumie chaguo la pili. Unajua chaguo la pili ni nini? Ni mafuta. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba ukiufanyia mwili wako mazoea ukasahau chaguo la kwanza, yani wanga na sukari, ukazoea kuunguza chaguo la pili, mwili wako unaingia kwenye kiangazi. Tunaposema mwili wako unaingia kwenye kiangazi, mwili wako unaanza kufanya ukarabati. Kama una mafuta mabaya kwenye moyo, kama una mafuta mabaya kwenye figo, kama una mafuta mabaya kwenye ini, una ini lenye mafuta limekaliwa kwa sababu ya unywaji pombe, matumizi ya sukari, vyakula vya wanga kupindukia. Vitu vyote hivi, endapo ukiupokonya mwili chaguo la kwanza, mwili utaingia kwenye kiangazi, utaanza kuunguza mafuta mabaya yanayokalia mwili na kukuletea maradhi ya lishe. Kwa hiyo sasa nakushauri tu kitu kimoja, ukifuata sayansi ya mapishi na masomo yangu ambayo nimekuwa nikikufundisha, ndicho hiki ambacho kinaenda kutokea. Kwanza, utaenda kuwa na nguvu zaidi ya mara mbili ya mtu anayekula vyakula vya wanga. Kwa hiyo nilikuwa nasoma tafiti moja, walikuwa na tafiti kuangalia mwanamichezo ambaye yuko sugar adapted, yani mwanamichezo anayekimbia riadha, anayefanya mazoezi yake kwa kutumia vyakula vya wanga. Je, ana nguvu, ana pumzi kiwango gani ukilinganisha na mwanamichezo ambaye ameufanyia mwili wake mazoea kuunguza mafuta? Unajua zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba ukila wanga nyingi kabla ya kwenda kwenye mazoezi unaongeza kiwango cha sukari aina ya glycogen ambayo waga inahifadhiwa kwenye misuli. Kwa hiyo the more the glycogen unakuwa na performance kubwa. Lakini tafiti zikaja zikaonyesha ya kwamba mtu anaweza akapiga carbohydrates kwa wingi kabla ya michezo, lakini akienda uwanjani pumzi hana. Ndo nikasema ya kwamba katika ubao wangu ni kwamba unapokula vyakula vya wanga kwa kama chanzo cha nishati ya mwili, vinawahi kuisha mwilini. Ni kama vile moto wa mabua, ni kama vile moto wa karatasi, unawaka vuu alafu unafifia haraka. Lakini ukiuzoesha mwili wako kuunguza mafuta, yani unakuwa na nguvu maradufu ya yule mtu ambaye anatumia vyakula vya wanga kama kiinilishe cha nishati mwilini. Na nikwambie ni kwamba ni sawa na moto wa mkaa au magogo, unakuwa na nguvu na ile nguvu inadumu kwa muda mrefu. Kitu kingine, ule uroho wa kula kula unaupungua. Mwili wako ukiupokonya chaguo la kwanza ambao ni vyakula vya sukari na wanga, ukajenga mazoea kwenye chaguo la pili, nikwambie siri moja, njaa huwa zinakata ndani ya wiki moja tu. Njaa inakuwa haipo kabisa. Unashangaa unaweza kula hata mlo mmoja kwa siku na maisha yakaendelea. Kitu kingine, mwili unapoupokonya chaguo la kwanza, mwili unaanza kutumia mafuta mabaya. Kwa hiyo unafanya matengenezo na mwili unajitibia maradhi mengi sana. Kitu kingine ambacho nitaka kuongeza ni kwamba mwili ukiupokonya chaguo la kwanza, vyakula vya wanga na sukari, mwili ukaingia kwenye kiangazi, ni kuhakikishia kwamba unaongeza pia kiwango cha mwili wako Kutengeneza misuli. Kwa hiyo hata kama wewe ulikuwa unataka labda uongezeke kilo fulani uende kwenye standard weight yako unayoitaka, ni kushauri tu kitu kimoja, upokonye mwili vyakula ambavyo ni chaguo la kwanza, uunguze mafuta mabaya, halafu uongeze kiwango cha misuli mwilini. Lakini utaongezaje? Lazima pia unapoongeza ulaji wa vyakula vile katika chaguo la pili, uongeze na kundi la tatu, vyakula vya protein. Vyakula vya protein. Lakini kumbuka unatakiwa utumie vyakula vya protini asili kama yai na kiini chake, kama kuku na ngozi yake, kama unakula maziwa usiondoe cream. Kama huruhusiwi kutumia skimmed milk powder, yale maziwa ya unga, huruhusiwi kutumia concentrated protein powders kama zile ambazo wanachanganya ma gym builder. Hizo ndizo mbaya kiafya. Kwa hiyo tofautisha concentrated protein na natural protein food. Vyakula ambavyo ni vyenye protini asili siku zote huwa vimeshikamana na vyakula vya mafuta. Utakuta yai lina protini lina mafuta, samaki ana protini ana mafuta, nyama ni protini na mafuta. Hivyo hivyo hata yai ni protini mafuta. Sisi tunaelewana eh? Hivyo ndio vyakula ambavyo unatakiwa uongeze ili uweze kuingia kwenye kiangazi. Kwa hiyo ukifuata principle hiyo ya kupokonya mwili chaguo la kwanza na kuupa mwili chaguo la pili na kuhakikishia ya kwamba mwili wako lazima utaenda kwenye kiangazi.